Maisha haya yamekuwa changamoto sana kwangu. Maisha haya kwa kweli sijui nifanye nini. Niko njia panda sasa tangu nilivyotoka kijijini baada ya wazazi wangu kufariki. Nimekuwa mtu ambaye natapatapa sasa, najiuliza niende wapi. Nimepata kazi lakini pia kumetokea changamoto nyingi sana, ikitokea ubaguzi, sina mtu ananifahamu, connection, wala refaria anaweza kunisimamia kwenye kazi hiyo. Inafikia hatua nakata tamaa, najiuliza nifanye nini, lakini bado moyo unaniambia siwezi kukata tamaa kulingana na hali iliyopo na hali walioniacha nayo wazazi wangu. Sina urithi wa aina yote ile, sina shamba, sina kibanda cha kuishi, sina chochote. Naishi kwa marafiki tu, marafiki ambao hata siwajui undani wake na asili yake. Sijui nielekee wapi sasa na nifanye kazi gani. Maisha yangu yamekuwa mtihani mzito sana, mtihani ambao mtu yote hawezi akaufaulu isipokuwa mimi peke yangu. Maisha yangu haya yamekuwa fumbo ambalo imekuwa ngumu sana kulitatua na kulipatia ufumbuzi. Sawa, nimefanya yote hayo, nimefanya mizunguko mingi, lakini kuna mtu ambaye amejitolea kunipa kiasi kidogo walau cha chakula siku ya leo. Ni mtu ambaye simfahamu, msichana ambaye nimekutana naye tu mgahawani, akawa amenisaidia kiasi kidogo cha fedha nilichonacho, kiasi cha shilingi 500, kiasi ambacho inabidi nile makande walau na uji, nibakiwe na shilingi 300 ya kesho ili nione naamka vipi. Lakini msichana huyu anaonekana ni mrembo sana na ni mtu mwenye nafasi nzuri. Anawezaje kunisaidia kiasi hiki cha fedha? Kweli ni mzuri sana, ni mzuri sana. Kuna wakati napata hisia naye, lakini kwa maisha yangu haya nawezaje kumfikiria mtoto mzuri kama yule? Basi achana nayo bwana, ngoja niende nikafanye kazi.
Naona sasa hivi kazi nimemaliza, niende kwa meneja nikasaini ripoti, kisha niende nyumbani. Nimechoka sana sana. Kulikoni tena umeniita? Nilikuwa najiandaa niende nyumbani, maana leo sitaki kuchelewa kwenda nyumbani.
Oh, sawa, kweli nimekuita, lakini sasa mbona una haraka hivyo? Nadhani nilitegemea kwamba ningekupa company pengine tukaenda na gari langu. Si unajua ndo nimetoka na mimi kazini saa hizi. Leo unajua tunaenda safari ya mbali sana. Unajua leo ilikuwa kwamba naenda na tour ya Kenya, lakini ikatokea dharura ikabidi niende Misri. Lakini sio mbaya. Issue ni wewe. Sasa tunafanyaje sasa? Maanake si unajua ulinipromise kwamba leo walau tunaweza tukatoka dina baada ya kazi na nini. Kwa hiyo ukienda home utajiandaa ili tutoke dina walau tuzungumze machache.
Sawa, acha niwahi nyumbani, nitakupigia, usijali. Jioni tutawasiliana.
Okay. See you later. Nadhani tutawasiliana, nimalizie kujaza ripoti hapa, then na mimi niende nyumbani kajiandae. Lakini pia usisahau itabidi niende, nataka nitafute mgahawa mzuri tukatulia, ambao hauko complicated sana, ambao hauna mambo mengi mengi sana. Mgahawa wa kawaida tu. Hatutaki class zile za juu na nini na vitu vingine. Lakini usijali, madam tutawasiliana na nitaenjoy sana usiku wa leo kama tutakula chakula cha jioni pamoja. Kiukweli nitaenjoy sana. Sana sana. Wewe wahi nyumbani. Wahi nyumbani, tutawasiliana. Usijali.
Karibu binti yangu. Habari za kazi? Asante mama. Shikamoo. Unaendeleaje? Naendelea vizuri mwanangu, lakini bado maumivu ya nyonga na miguu zinanisumbua. Kama unavyojua, nimelala muda mrefu sana hapa mwanangu, lakini nitapona tu. Sawa mamangu, utapona tu, usijali. Nimeongea na daktari, yaani mama amekataa kabisa, amekataa katu katu. Nilikuwa nimemwambia angalau niwe namtangulizia kidogo kidogo, nilikuwa nalipwa mshahara naleta ili mama yangu aweze kufanyia upasuaji, lakini mamangu amekataa, amekataa mamangu. Ikishindikana itabidi tu turudi nyumbani, nikikusanya pesa, nikipata mamangu utakuja ufanyie upasuaji. Afadhali sasa hivi hata mamangu unaweza kuongea. Sawa mama. Nashukuru binti yangu, Hata hatua ulioichukua ni kubwa sana binti yangu. Mungu akulipe, Mungu akuongoze binti yangu. Nakupenda. Basi mamangu, acha niende nikakuandalie chakula.
Samahani kwa kukuweka. Unajua nilipitia njia ya mzunguko kidogo, nilihofia kwamba kutakuwa kuna jamu, lakini kumbe kule kwa kuna kasahau kwamba leo ni Jumatatu. Sasa mambo mengi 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 kweli, lakini usijali. Niambie, uko poa lakini na uko vizuri? Inaonekana kama hata hujafika nyumbani.
Mimi nipo vizuri, sema tu nilikuwa nimepita hospitali, mamangu ni mgonjwa sana. Mamangu anasumbuliwa na figo, figo yake imeferi. Isitoshe mamangu ana kansa, ana kansa ya kizazi. Kikweli hapa penyewe na mawazo, sema nimekuja tu kwa sababu tulikuwa tumeweka ahadi. Nikaona nisikukwamishe ukaniona mimi ni muongo. Kikweli na huzuni sana.
Pole sana Nadia. Unajua maisha haya lazima changamoto kama hizo ziwepo, magonjwa, changamoto za umaskini, afya kusuasua, lakini yote ni ya kumshukuru Mungu tu, maana Mungu ndo anapanga kila kitu, na pengine Mwenyezi Mungu alivyoruhusu magonjwa hayo yawe kwa mamako, na anaweza akaruhusu pia hayo magonjwa yaishe kabisa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo tunakipitia na nini, madam sisi ni wanadamu, mwisho wa siku, siku za kuishi duniani zinaisha, tunakufa basi, yanaendelea maisha mengine. Lakini usijali, pole sana. Mimi pia najisikia huzuni sana, najisikia huzuni sana kukuona na hali kama hiyo. Basi sawa, tuiache hayo. Sasa vipi kuhusu lile jambo letu? Nadhani nilikwambia na sio mara moja nakwambia. Hebu niambie umefikia wapi?
Lile jambo liko vizuri, lakini kwa sasa hivi haiwezekani, maana hitaji nikae karibu sana na mamangu. Mamangu ni mgonjwa, ni mgonjwa sana tukimuona. Haiwezekani kabisa. Lakini usijali, mambo atakapokaa sawa na sisi tutaendelea na prosesi zingine na kuahidi. Ila sasa hivi naomba uniache. Kwanza sipo sawa. Na bila mamangu najihisi mimi sio kitu chochote.
Okay, poa. Sawa, nitasubiri. Nitasubiri kama usemavyo, lakini kaa utambue kwamba wewe ni mtu muhimu sana kwangu na nakutegemea sana, usiniangushe. Unajua nimefanya mizunguko mingi sana nikawaza sio ni mtu mwingine wa kukaa naye ndani. Sio ni mtu ambaye naendana naye tofauti na wewe kwa uzuri wako, jinsi ulivyo, muonekano wako, uchapakazi wako, kazi yako, ni watu ambao tunaendana kabisa na nadhani una kila sifa ya kuwa mke wangu. Kwa hivyo sawa, mimi nikuache, manake inabidi nipite supermarket kwa ajili ya kuchukua mahitaji ya watoto, na si unajua tena watoto pale tunaishi na watoto wa ndugu zetu na nini, lakini pia wale watoto mimi ni rafiki kwao, lakini pia inabidi nichukue chakula cha mama yangu, supplies, wadogo zangu. Kiukweli nahitaji nichukue vitu vingi vingi, kwa hiyo naomba nikuache. Kesho tutakutana ofisini, lakini uwahi kuamka. Unajua huwa unachelewa sana, sijui shida ni nini.
Ukiona nimechelewa, ujue nimelala udini kwa mamangu. Kuna wakati mamangu inafikia, yani anazidiwa sana usiku. Inakuwa ni ngumu kulala nyumbani huku mamangu yuko hospitali.
Oh, pole sana, pole sana. Okay, basi sawa, mimi nikuache, lakini fikiria hili. Sawa, fikiria hili Nadia, fikiria hili.
Habari yako za siku? Ni mara ya pili sasa tunaonana. Na huku umekuja kufanya nini?
Nzuri tu dada. Ni kweli nipo hapa, si unajua nimekuja kutafuta kazi. Kama unavyojua hapa mjini mimi ni mgeni, natafuta kazi walau niweze kujikimu. Nisio ombaomba. Unajua ukiwa ombaomba kupita kiasi inakuwa ni dhambi na sio kitu kizuri kila mara kukaa unawakwaza watu. Kwa hivyo nimeona nije huku sokoni walau nipate kazi ya kulipwa hata day shilingi 1000 au shilingi 2000 nikifanikiwa, niweze na mimi kukidhi haja zangu na mahitaji ya muhimu. Sawa, wala usijali. Mbona huku tena na sio kawaida yako, hujaenda kazini bado?
Nimepita huku, kuna mahitaji nilikuwa ngoja kuchukua mama yangu nimpitishie hospitali.
Oh, kumbe kwani mamako ni mgonjwa na anasumbuliwa na nini?
Ndiyo, mamangu ni mgonjwa.
Pole sana, pole sana. Samahani, naweza nikaenda kumwona mamako? Nakuomba basi walau nikamwone nimjulie hali.
Naweza nikamwona?
Basi sawa, nitakupeleka jioni. Sema sasa hivi na haraka sana, kwanza nishachelewa kazini.
Okay, naomba unifikishie pole zangu kwa mama. Mwambie augue pole, atapona tu, asijali. Nisikucheleweshe sana. Na sina simu kwamba labda utanipigia simu au utafanyaje, utanikuta wapi. Nadhani utanikuta pale pale uliponikuta siku ya kwanza kwenye benchi langu la ufundi. Pale huwa nakaa kutafakari, maana ile siku natoka kijijini ndio eneo la kwanza kulala pale. Kwa hiyo ndio eneo langu la kituo ambalo huwa nafika pale napumzika, nafikiria na kutafakari mambo mengi sana. Kwa hiyo usije hata pale, nitakusubiri. Tafadhali usiache, nikamwone walau mama.
Huyu kijana anaonekana ni mkarimu sana. Ni vijana wachache sana wenye tabia kama huyu. Inaonekana kweli huyu ametoka kijijini.